Tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC imetoa ripoti ya matumizi ya pesa katika kaunti ya Siaya.
For services provided.
Kwenye ripoti hiyo, wawakilishi 11 walioshindwa kutetea viti vyao kwenye uchaguzi wa mwaka 2017 wanadaiwa shilingi milioni 12 za mikopo ya kununulia magari, wafanyikazi katika afisi kuu za kaunti wakidaiwa zaidi ya shilingi milioni 61 za safari ya kirasmi ambazo hawakuwasilisha stakabadhi hitajika.
We have presented those reports to His Excellency the Governor, as well as the Speaker of the County Assembly. And the CPC guidelines are also very important because they deal with the composition, the mandate and the responsibilities of the corruption prevention committees. And these are being piloted, as I mentioned, in the first six counties.
Akizungumza wakati wa kutolewa kwa ripoti hiyo pamoja na mapendekezo yake, kamishna wa EACC John Ogalo alisema kaunti ya Siaya ni mojawapo ya kaunti sita zilizochaguliwa kufanya majaribio ya kuunda kamati za kukabiliana na ufisadi.
Siaya is one of the six counties that have been selected as pilots to establish corruption prevention committees. And so the guidelines help them to operationalize, to begin to actually put it in place.
Ogalo aliendelea kusema kwamba ingawa ni lengo la tume hiyo kutafuta mbinu zote za kuzuia ufisadi, wakazi wa kaunti ya Siaya wataanza kuona hatua zikichukuliwa kufuatia uchunguzi uliofanywa kuhusiana na shughuli za matumizi ya pesa za umma yasiyothibitishwa.
The investigations are thorough to avoid situations where people are wrongly indicted. Now, where we are with the investigations, they are actually at a very, very advanced stage as we are speaking right now. I do not want to get into the details, but we are very much advanced. I think we are looking at the tail end of the investigative process which has been undertaken in Siaya.
Gavana wa Siaya James Orengo alisema shughuli zote za uchunguzi wa kashfa katika kaunti hiyo ni za manufaa makubwa kwa sababu zimeanika mianya inayotumiwa kufyonza pesa za umma, akiongeza kuwa yuko tayari kuiziba mianya hiyo.
It is important in this engagement that we have a dialogue and a conversation on how to prevent corruption or deal with it. And it's also important that on ethical matters, we also read from the same script.
Shughuli hiyo ilihudhuriwa na spika wa bunge la kaunti George Okode na katibu wa kaunti Joseph Ogutu miongoni mwa wengine.
Now the other finding.
Fredrick Wambua, Undugu TV.